Kwa masyĩtwa nĩtawa Daniel Kimondio na nĩ chairman wa COB, CBO ya ĩtawa SCIFORD ya vaa Kisitimani. SCIFORD yasya Sustainable Community Initiative Rural Development, ila kuma twamyambĩĩsye yu twĩna myaka 2 ila twamĩfomĩie CBO ĩsu yitũ. Na ũmũnthĩ twĩw'a mũyo nũndũ tweteele kwambĩĩa project ya mbee ila twĩna tweteele ala mokĩte kuma Ilovi. Nĩ twĩna project sand dam mũonza ila mapartners maitũ matũnengete, na ĩmwe nĩ ĩla ĩkũka kwambĩĩswa ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa maproject asu, it is funded by AP Insurance na implemented jointly by Utooni Development Organization na ithyĩ SCIFORD vaa Kisitimani tũkwatanĩte nĩketha wĩthĩe twamina ũvoo wa kĩw'ũ, thĩna wa kĩw'ũ, na no tũkwatanĩte na county government na national government. Ndamu ithi syakwa ũvoo wa ũĩmi, ng'ombe, andũ kũnyw'a kĩw'ũ, twĩthwa twatetheka mũno. Na nthĩnĩ ya kĩla sand dam ĩmwe yĩna kĩthima kĩla ila syĩtawa shallow hand pump well, kĩthima kĩla ikunawa na moko. Na o tũendee nũndũ ĩno nĩyo project yetu ya mbee which we shall implement it successfully. We are still looking forward for funding from other partners for more project. Kwoou nĩtũendeea na ũneena na andũ ala angĩ nĩketha wĩthĩe nĩmoka matethya community itũ nthĩnĩ ya maũndũnĩ maingĩ. Na project ĩno ĩthela nĩ kũtethya community kana mĩsyĩ mingĩ, mĩsyĩ vakuvĩ 300 nĩ kũtetheka, na population ya about 7,000 population nĩmaũtetheka nũndũ wa syĩndũ isu. Na wĩthĩa ũĩmi, imwana ila ite wĩanĩ pengine nĩsyetha syĩ mbĩsĩ, amwaitũ mayũthĩna ĩ kĩw'ũ na syĩndũ isu mbingĩ. Ĩĩ, nĩ asanti.
I am Thomas Mutunga, the secretary and team leader for SCIFORD Kenya, which is a community-based organization based at Kisitimani, Matungulu North Ward of Machakos County. I do bear the vision and as well steer the strategic direction of this organization. SCIFORD Kenya is headed by a board of directors, and this board of directors has got a chair who runs the day-to-day organizations of the organization. SCIFORD Kenya was formed back in 2022 and is registered with the Department of Social Services in Machakos County. We envision a food secure community, which is also economically empowered and contributing to food security both locally, nationally, and regionally. SCIFORD Kenya also wants to contribute to soil and water conservation among the farming communities through establishment of tree nurseries. Further, we also want to contribute to community empowerment through skills transfer programs. SCIFORD Kenya has had the idea of water harvesting through sand dams for a long period of time at the local Maindaindu River. This idea has often been shared with the local leaders and also the community members during SCIFORD meetings. Since then, SCIFORD has gone on in networking, looking for like-minded partners who can work with her in this journey. For over a year, SCIFORD Kenya has had communication with Utooni Development Organization in an effort to ensure that we can get a project to do water harvesting at Maindaindu Stream. Back in August 2023, the executive team at SCIFORD made a visit to Utooni Development Organization at Kola, Machakos, and the Sand Dams project was born from that visit. This project is dubbed or is known as Bringing Life to the Seasonal Maindaito Stream, and it will be done for a period of between 7 months and 1 year. Today, which is 17th February 2024, the project is being launched at the first pioneer dam site, Kwa Kamene. The second dam site at Kwa Mwange is also ready, and anytime it will be kicking off. The funding partners, that is APA Insurance, UDO, and Asian Foundation, the county government officials, national government members, the local community, and other collaborators will be on site to work together as a sign of unity in kicking off the dam's construction process. We expect 3,500 households to benefit from the water, which will be used for small-scale irrigation, household use, as well as environmental protection through establishment of tree nurseries. Once the seven dams are done, we expect to have a food secure farming community, some agro income or improved agro income among us, the farming communities, and as well as contribution towards a better environment when we shall have trees planted in our homes and in our also farms. So on that note, I want to wish all the members a good kickoff, and we envision that this project will be a milestone in our community and also in generation to come.
Nakwa ta nĩ vice secretary wa gĩkundi gĩkĩ kya CBO ĩno yitũ, nĩtwĩw'ĩte mũyo nĩkwĩthĩwa nĩ ya initiate, nĩtwakwatie donors ala ũmũnthĩ tũmeteelete kenda matonye kũ-initiate na kũ-implement na kwambĩĩa myako ya sand dams isu syĩ mũonza. Ta nĩ vice secretary community na mũyo nĩ kwendeew'a nĩ wĩa ũsu. Nĩendee kũtetheanĩsya na andũ ala angĩ onthe. Kwoou nĩtũũma welcome mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa matukũ 18, kenda tũtonye kũendeea na wĩa ũsu twĩ ngwatanĩo namo.
Asante. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Peter Ngoto. Nĩ ũmwe katĩ wa nthĩnĩ wa community ĩno ĩkũtetheka nĩ ngome isu. Na nĩenda kwasya kana kĩndũ kya mbee, kũũ kwitũ Kyanzavi, kĩw'ũ nĩ thayũ. Kĩw'ũ nĩ thayũ nũndũ nĩtwĩmbĩthĩtw'e na nĩtwĩmbaa na thĩna mwingĩ ĩla kwaua. Ngutĩo ila twĩmbaa nasyo kana kũla kwĩmbaa kũtw'ĩka na syĩw'ũ kũu ndianĩ, kĩng'alaa o mĩtũkĩ, kĩw'ũ kyamina, kwamina kua, kĩw'ũ kyamina ũvĩta, kĩkang'ala o mĩtũkĩ. Kwoou twĩmbaa twĩ na wĩkwatyo kana ngutĩo isu twĩkwakĩwa ikaete kĩvathũkany'o kĩnene kwĩ nthĩnĩ wa community itũ, na wĩthĩa nĩtaumĩla kĩ maendeeo. Asante.
Masyĩtwa makwa nĩtawa Jane Syombua wa Mwana, GDO ovisinĩ wa gavana waitũ wa Excellency Wavinya wa Ndeti. Twĩmbaa twĩtawa Governor's Delivery Unit, na nĩna mũvea mũno nũndũ wa kũthokw'a vaa ovisinĩ ũũ wa Ũtoonĩ NGO, ala nĩmekwĩka nesa mũno kana maĩ na kĩeleelo kĩseo ĩũlũ wa kwenda kũtwakĩa gabions. Kĩw'ũ kitũ nĩkĩvĩtaa na andũ maitiwa mate vandũ mang'ithya ng'ombe, andũ maitiwa mate kĩw'ũ maĩma nakyo. Na yu nũndũ wa Ũtoonĩ kũka na kũtwĩw'ĩa tei na kũtwonekanĩa through government ya Machakos, ithyĩ twĩ na mũvea mũno ekali ma Matungulu North, Kisitimani Village.
Wamani sub-location. Twina muvea muno nundu wa mivango isu ya Ũtooni NGO. Twimavoya onembwa kwi syindu ingi matonya utwikia nitumathoketye na ovisi wa gavana wi nukwenda avathili aingi ma kila muthemba. So Ũtooni mwiathokye Matungulu North, mwiathokye Matungulu sub county, mwiathokye Machakos County, na gavana enda andu ma muthemba tenyu ala meenda umutetheesya kwaka kisio, kutethya community. Kiu nicho gavana waitu ukwete na twina muvea na nitwewa muyo muno nundu wa ukotwakia gabions. Thank you.
Ashoka, I think we were you. I was there with the sand dam. You remember somewhere we were coming in there? But now we are No, I'm not coming, but I'll be around. Yeah, but I'm not there.
Masyĩtwa nĩtawa Veronica wa Wambua. Veronica Syoteni wa Wambua wa Makau. Asanti nũndũ wa aeni aa maitũ. Nĩ asanti nũndũ wa kũka kũtwakĩa ngome kũtũkwatĩa kĩw'ũ. Tĩtũnga mũvea mũnene nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ nũndũ twĩ na thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ kya kũua na kya ũnywa.
Kwa masyĩtwa nĩtwa Patrick Nzau Muthembwa, na nengi nitwona aeni maitu maeka nesa na utethio ula menda ututethya tithwa tisi kana syana situ ikethiwa itina syina utethio wi kavaa nundu kindu kii kiusovwa ti kyayu ni kya ivinda yiasa. Kwoou nitasya muvea na ni asanti muno nundu wa Ngai ona waile umaathima. Kwoou yu ithuĩ tiiwite muyo na twina utanu mwingi muno.
Mchana wa leo, asubuhi ya leo, Mungu wa majeshi, kwa ajili ya wema wako na fadhili zako ambazo ni za milele. Tunakushukuru kwa ajili ya hii siku ya leo, Mungu wa majeshi, ambao wewe mwenyewe uliipanga, sababu unaonanga mwisho ukiwa mwanzo, Mungu wa majeshi, na ulijua vizuri wakati kama huu, saa masaa kama hayo tutakuwa hapa, Mungu wa majeshi. Na hiyo tunakushukuru kwa maana hatuko hapa kimakosa ama kwa bahati mbaya. Tuko hapa katika mpango wako, Mungu wa majeshi. Na ndio sababu tunakuomba, tunakuhusisha Mungu wa majeshi kwa ajili hii ya siku ya leo na kazi yote ambayo tunaenda kufanya hapa, Mungu wa majeshi, ukaweze kuwa pamoja nasi, ukatuongoze na ukatushindanie. Asante kwa ajili ya wageni wetu kuwalinda na kuwaongoza, Mungu wa majeshi, kutoka manyumbani kwao na kuja kufika hapa wakiwa salama, Mungu wa majeshi. Pia ni asante kwa ajili ya community zote pande hii, Mungu wa majeshi, ambao Mungu wa majeshi umewalinda na umewapa neema ya kutosha. Baba, tunapoenda kuanza na kuendelea, anza moja nasi, endelea kuwa pamoja nasi, Mungu wa majeshi. Tuendapo kumaliza, Mungu wa majeshi, siku ya leo, tutakupa sifa na shukurani. Pokea sifa na shukurani, Mungu wa mbinguni, na ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi, tuomba pamoja na kuamini. Amen.
Hii kitu ilikuwa inahitaji nani? Angekuwa hapo na
I'm burning up. Yeah. Of course, this is my first time.
No.
Madhe, acha hao vijana kujeni pande hii ya juu warushe hizo hapo polepole. Hawa wasukume hapo chini.
Ngoja akuje ndo nilikuwa namhesabia.
Na nani anapigiwa makelele hivi? Na Chalo ako wapi? Chalo. Chalo. Bado?
Wakitwathamba mao.
Baba, karibu niulize uko wapi?
Tuko mjengo.
Kitu ilikuwa inahitaji nani? Nani angekuwa hapa lazima.
Community. So we're going to invite Smita to talk so that she can leave. These sand dams are being constructed by Smita, by Asian Foundation and the APA Foundation. So Smita, you can come and talk.
Glad that I managed to come on behalf of Asian Foundation. I'm Smita Sanghrajka. I'm currently the chair, along with Meera, who some of you may already know. She's sitting there. Meera, do you want to say hi? She's our CEO. And Ashok Bhai, I call him Ashok Bhai out of respect, but maybe Mr. Ashok to many of you. He's also past chair and sits on the board. And I'm so excited to see this particular project come to fruition. It's kind of been a mix of so many different things. Obviously through APA and APA Foundation, having done this for, I don't know, more than 10 years, and it's its 39th dam. And I hear the 40th is the celebratory 40th, so the next one. So I think that deserves a big hand for APA. Then our CEO, Meera, was involved in a drought drive, and she, in Kajiado, and saw the need for such a project, and as a result it got combined. And then as under Asian Foundation, one of the initiatives I've always wanted to do was See how corporates and communities go together, and I'd actually tasked Ashok Bhai and one of our other board committee members, Sneha, as a team to come up with a corporate 10. So the combined ideas, I think, of all three of us and the three entities has come to fruition, and I'm so excited to see we'll have a corporate 7 to 10, I think, but it's actually going to happen. So it's always good to have that vision. And I'd really like to thank you all. It's such a privilege for Asian Foundation to partner with APA Apollo on this amazing program and project. And just talking actually to, I think the media team that's helping, and they were telling us some of the impact the former project dams have had. And I think that's the story we want to tell. Ultimately, we're doing this for the impact, the jobs we're creating, the agriculture that becomes blooming, if you like, in the community, the impact it has on the children. And we'd love for you to all share the story of how this dam, how this one thing can have such a ripple effect in the community. I'd also like to take a slight side note and maybe appeal to APA. So we're doing a mentorship program. We call it Mentor Connect under Asian Foundation. It's actually a program I founded about 3-4 years ago. And just to show the impact of what APA does, one of our interns that APA took over there, Ala, maybe you want to stand up. He's actually an Asian Foundation project intern who benefited from the program taken on by APA. So you can see the impact of corporate partnerships and the impact we can have on young people and make a difference. So again, I'd like to appreciate the dual hat Ashok Bhai plays, but we want to continue that partnership. So Grace, I'm going to reach out to you as well.
Yeah.
And we're partnering with KCDF on that. So thank you again. Thank you to the community as well for allowing us to do this. And Machakos County as well, and the community. It all comes together when you're a team and when you all come together to make impact. So thank you very much. Asante sana.
Nafurahi sana kuwaona. Karibuni sana Mainda Indo, karibuni sana Matungulu North, karibuni sana Kisitimani Village. Tumefurahi sana kama ofisi ya governor, tunataka kufanya kazi na nyinyi na tunataka mfanye mengi. Governor anasema chakula mezani, pesa mfukoni.
Pesa mfukoni.
Tukifungia maji, hiyo pesa itakuja, sababu tutapanda vitu za kukula, tutapanda vitu za kuuza, tutalisha mifugo zetu. So we are happy kwa sababu yenu. Karibu sana. Niko na sub county admin anaweza kuwasalimia. Niko na director wa special program from governor's office. Karibu admin.
My name is Masesi. I'm the sub-county administrator Matungulu. So I'd like to take this opportunity to welcome you all. I'm happy of the Asian Foundation, APA Apollo, and so is the Matungulu, Machakos as a county. Our governor is happy. That's why he has sent one from his office with the director of special programs. She's here with us. And also we have the sub-county and the sub-county water officer is also here with us. I would like to welcome her to say something before I finish my comment.
Madam Catherine Mutano. Yeah. First of all, I would like to welcome you as a team, Utooni Group, together with your partners to Matungulu Sub-County, Machakos County, Matungulu Sub-County, Matungulu North Ward.
North Ward.
Yeah. And in particular, this area, which is Kisitimani.
Kisimani Village, Mainda Indo.
Yeah, Kisitimani. So, karibuni sana. I would like to congratulate Sarah, Kelvin, and the other partners for collaborating with Machakos County here in Matungulu Sub-County. And also in Machakos County, Water Department is also happy and always ready to work with all the minded development partners in water, with the aim to give our esteemed citizen a decent living. Water is life, As it is said, and when we promote water in this area, we also promote people living standards. And we have a showcase study somewhere in Tala. We have a place known as Katine, whereby we have so many weirs, and these weirs, they supply the locals with commercial water, whereby they do a lot of irrigation, and due to this, the largest percentage of horticultural products in Tala come from that place. So we believe that this area will also be transformed to be like that one in Tala. And the ideas of weirs is a grassroots game changer, and you are coming with a proposal to construct weirs would not have come at a better place than now. So, in support of the governor manifesto of Chakula Mezani, Pesa Mfukoni, when we get income, we also have food in our tables. Yeah. So water being a devolved service, under the Water Act 2016, we encourage you as a group and as a team and as partners to work hand in hand with county government and all other relevant departments. And on top of that, our ministry, under the leadership of Madam Catherine Mutanu, is also requesting you to move to other parts of Machakos County. Yeah, thank you.
What I'd like to inform the APA Apollo is that maybe next week, kindly make sure that you have a sitting with our water minister together with our governor, just to inform and tell her what is happening. Here with us, we have our director. I would like to invite her to say just something small and then we go back to our duties. Kindly.
Advisor Special Programs, Office of the Governor. I'm happy to see Apollo, AP, and the Asian community and Machakos County joining hands to help our people. You know, most of the times in Ukambani, what we lack is water. And when we see you people coming to help us, make our moms not carry water from long distances, and at least they try to plant food, because in Machakos there is no food. But I'm sure if we continue like this, Machakos will be a basket for Nairobi, food basket for Nairobi. If we continue doing, we finish here, we go to another part and another part. Since you know Machakos is neighboring Nairobi. So we really appreciate. I was sent by the governor, Honorable Wavinya Ndeti, to come and be with you. She had another meeting and she could not reschedule because it was planned earlier. So she sent me to come and thank you. And she says she has welcomed you to her office. You meet her and you continue working together. She appreciates you so much. So welcome to Machakos. Let's join hands and work together.
Sasa tulikuwa tunataka kulelesi.
Kidogo. Kidogo. Ndiasya imwĩw'a. Nĩmũtanĩte na andũ aa mokĩte ũtũtetheesya. Mwĩ atanu mũno. Mwĩmea ata? Mwĩmea asanti, tiw'o? Maendee na ũmũetee kĩw'ũ. Makwatanie na gavana wenyu nĩ kenda Masaku tweke ũkosa lĩu, tiw'o? Na Masaku mwaetewe nĩsĩ mwambĩĩe ũvanda mboka, matunda, wĩsethĩa kĩla kĩndũ yu mũndũ ndena thĩna mũsyĩ, tiw'o? Kwoou tũmavoyei Ngai nĩ kenda aendee na ũmaete, tiw'o? Maendee na ũtwĩka nesa. No na ala maumanĩte na yĩsilya yu ona ii nĩ syana syenyu syũkie ũmũthũkũma. Aa onthe mathũkũmaa namo, ii nĩ syana syenyu. Onasyo mũivoye Ngai aendee na ũsiathima, tiw'o? Naambia, you work with them, waombee, nyinyi watoto wao, mmekuja kufanya kazi na wao. Kwa hivyo Mungu aendelee kuwabariki kwa sababu mmekuja kuwasaidia kutoa ile shida iko Ukambani. Ni sawa? Thank you.
I take this chance to say thanks. God bless you for your support and with your partnership. You have said very much thankful and God will bless you. Ile kitu tunataka sasa saa hii, mumeona ile support, you can see the support we have been given. Watu wa area hii, angalia ile simiti tumekoroka, angalieni ile kazi imebaki.
We need the support of our community. Ndio hao watu watu support. We need our people. Saa 8 ndio tunataka kufunga kazi. Na tunataka hiyo simiti tumalize. Kwa hivyo hao watu wote, kila mtu ashikilie mahali. Kama ni mawe, kama ni simiti, kama ni maji, lete karibu ndio tumalize hii. Tumepika chakula mingi, tutakula. Kwa hivyo please let us assist our guys, our sisters. Tuwaoneshe kweli tunapenda hii nini mradi inaendelea. Kwa hivyo kila mtu akisimama hapa, tunaenda pale tuongee. Sarah, karibu.
Now, mjengo without speaking.
Without talking anything.
I sure you can say something.
Okay. First, I'd like to say thank you to everyone for being here today, because this is a very important dam that we are building. This is the 39th dam that APA Apollo Foundation has been building. But what it is, is this is part of the 7 dam challenge. We have a 7 dam challenge which with partnership with the Asian Foundation. Now, in the past, what has happened is that APA Apollo has been financing all the dams. But the 7 dams that we are building, we are now looking through the Asian Foundation and our corporate partners to build these dams. The first dam has already been paid for by APA Apollo. The second dam is the District Grand Lodge of East Africa, which is paid for the second dam. The Doshi Foundation is also considering doing the third dam. So 3 dams. But the idea that we have, why are we talking about 7 dams, 7 months? We want to show to the world that by building dams on one single river at a distance which will be about 2 kilometers each, will now cover 14 kilometers of a river which is seasonal. In these 14 kilometers, there are about 3,000 families. So once all the 7 dams are ready, 3,000 families will never have to worry about water. They will always have water. And as this special project officer of the county, Winnie has said, is that this can become the bread basket of food for Nairobi. But we have seen it. In the 38 dams that we have built, people have started growing horticulture and different crops. So we'd like to do that. But the main thing that we have to also appreciate is that today we have got people from APA Apollo, we've got people from Doshi, and there are others, the community. Now, they will see how a dam is built. Some of our people are here for the first time. Others have been coming to all the dams. So we know how to build a dam. But we are working with our partner, Utoni, who is organizing the local communities and getting support from the local communities for these dams. But what we'd like to do is I'd like everyone to remember, and the county will make sure it does happen, is that when the dams are ready, and this is the first dam that we will build with, we always put the artisan well, hand pump at every well. This is the first dam where we will put a solar water pump.
Yes,
And the solar water pump, we will see how it can then help the community better. Now, the other thing that we need to make sure is that the county will not allow it, the community will not allow it, and we do not want it to happen, is there should be no sand harvesting, because the sand is the reservoir for the water. And the more the sand you have, the more water you will have. But what we want to see is we want to see the community prospering, because they will always have water from the dam for the whole year round, regardless of famine in other parts of Kenya. Now, the reason we started building sand dams was what happened was in 2006, there was a famine in Ukambani. Our staff collected money and they brought food. But then we talked to the staff and we said, this doesn't help because you can only give food for 1 week, 2 weeks. What is the main problem is water.
And that's why we decided to build sand dams, because we find that the sand dams are better than boreholes, surface water dams, or any other kind of water reservoirs, because there is no pollution here, there is no loss of evaporation due to evaporation, and the thing is that the community will continue water all the time. So with that, we would like to say, let's come back. The next dam will be in March, and we will continue until we finish the seven before the seventh, around about August, September. So thank you very much, and we would like to say big thank you to Utoni, because through Utoni we have been able to get partners like this community, then we get the support of the county. And for everybody's information, this is not the first dam we are building in Machakos. 38 dams have been built in Kitui, Machakos, Makueni, and Kajiado. But this will be the first time we will show that seven dams in one district, one county, sub-county, will change the lives of so many people.
Thank you so much, Ashok. Someone wants to say something. Aki mruhusuni tu ndo turudi kwa mjengo.
Okay, all protocols observed. My deep, deep gratitude to the Daktari of Water, hiyo ni ambassador ya maji. Utoni Development, without you, this our dream wouldn't come true. Like our chairperson, the late Chairlady, said, it started off at Kajiado at a drought drive. We realized the pain of not having water. And thanks to APA Apollo's fantastic team, Grace, Esther, the entire team, Joyce, led by Ashok Bhai, we're really, really grateful that our dream is coming true through you. And to the entire community members who have embraced it with such love, food, cooking, help. Thank you so, so much. Mungu bariki. We're really looking forward to this auspicious seven dams, 14 kilometers, 7 months. Twende kazi.
Twendeni kazi.
Vaa mũtheka mũkavaloka. Ona aeni maingana wewe woneka.
Now, tunataka kumalizia hii activity ya leo. I want to thank, personally, I want to thank the Matungulu community on behalf of UDO for welcoming us here. Me, I think my number iko hii Matungulu kushinda namba ya mtu mwingine mwenye najua. I don't know why you guys have my number, but ni sawa. Kila mtu anapigianga simu nani? Sarah. Lakini we say thank you. We say thank you and thank you, thank you. Today we have put a really good fight. We have done like 100 bags. So the spillway, according to what my engineer is telling me, we have done 3/4 of the spillway for this side. So 1 meter remaining, we finish the spillway and then we go to the wings for this side. So the other side, they will start with the community, but for us today, for this side, we have done 3/4 of the spillway, which was going for 2 meters, but we are almost done with the spillway. We're going to follow up on the sand dam, give you a report. We'll send pictures to you guys and even to the county department. Thank you so much for being here, for working with us. Ambia Waziri Mutanu, I acknowledge her. I know she's saying I don't acknowledge her, but tell her I acknowledge her. And personally, we are going to meet with Waziri very soon. So, Grace, kuja upeane vote of thanks here, Apollo.
So this project is very dear to me. I think climate change has done so much damage for us as Africa, and yet we are not the ones who contribute to it. And one of the things that we do is to do such things like sand dams so that we can fight what climate change has done. And water is life, and I believe someone said earlier. And when you have water, you become smallholder farmers, and then your children start going to school. You don't have to walk far. You get food in your homes and you get small businesses. Sindio? So, before I say vote of thanks, I have my colleague. Mmeona zile flyers zinapitishwa? Lazima mjue juu ya insurance. So I'm giving Dennis 2 minutes to tell us about insurance, lakini amewaachia kitu ya kusoma, si ndio? Aya, Dennis.
Insurance tofauti tofauti kulingana na ile mahitaji uko nayo. Kwanza tuko na insurance ya ukulima. Kama unalima crops, si unalima mahindi hapa? Kuna project tuko nayo pia na serikali na tunafanya Machakos County. Na tunakuja mwezi wa tatu. I think the officials wa county wako hapa. Kuna project inaitwa Kenya Agriculture Insurance Program. Tunakuja ambayo serikali imesubsidize. Kuna pesa imetoa nusu, mkulima analipa nusu. So wakati season inakuja mwezi wa tatu, kuna ule ward agricultural officer atakuja na forms, atakujazia, wewe unalipa nusu, serikali inakulipia ngapi? Nusu. So make sure hiyo ikianza, watu wa hapa Matungulu mmeregister wengi, ni sawa? Ndio in case kama kuna drought ama mvua imekuwa mingi, unapata compensation from insurance, ni sawa? Ya pili, ninaona hapa kuna watoto wengi sana. Si mko na watoto na shosho hapa? APA iko na insurance ya education policy. Unaweza chukulia yule mtoto insurance, unamlipia pole pole kama ya miaka 5 ama miaka 10. Wakati mtoto anafikisha ule umri wa kwenda shule, unakuja kwa insurance inakupatia hiyo pesa yote, unampeleka wapi? Shule. Ya pili, kuna insurance anaweza chukulia watu wake wa kazi. Inaitwa WIBA. In case unaumia kama uko in line of hilo kazi, hiyo insurance inafanya nini? So APA Insurance tuko na product mingi sana.
So tukitoka hapa leo, ukitembea huko town, beba hii kitabu uende ukifanya nini? Ukisoma. Iko na mambo mingi ambayo APA ukikuja kwetu tutaweza kukusaidia. Sitaongea sana, tutapatana in other dance. Ni sawa? Barikiweni sana.
Community of Matungulu. Thank you for coming, waking up early, mkatupatia chai na tukafanya kazi pamoja, si ndio? Sasa muendelee na kazi, msiache watu wa UDO. Mtaendelea na mmalize, si ndio? Ili muone maji immediately. Sawa? The people of APA Apollo, you guys are my heroes. Thank you so much. You showed up and you've worked hard. I'm uber proud of you. The team from Asian Foundation, thank you for coming. We hope the next time you'll come more of you. But also thank you for doing what we are doing with the seven dams. So tuonane hiyo village ingine ama mtawakuja kuwasaidia? Haya, march tunarudi. Thank you, bye. Haya, nani anatuombea ili tuanze kusafiri? Sawa.
Majina sitasema sababu niliwaelezea. Kwa niaba ya wakaazi wa hapa Mainda Indo ama Kisimani ama Matungulu, nataka kuwashukuru sana wale wote mmefanya kazi. Nimeona mmejitolea zaidi. Nenda unena Kikamba kana mwaitula wiva ewie. Tio mwona andu ala mokie na t-shirt cia mbulu undu meyumasya. Ni mwona andu meyumitie na mayukite kwikala nthi. Niwisi nithuĩ twikala nthi mo me wiani. Ou nuseo. Tukambila ikou. Next time tukathukuma namo nginya ndatika ya muthia. Tiw'o ii? Mathi no indu mauthi na wia. Mayatutiia wia. Nituthukuma. Tumine wia witu tiw'o? Ngewa ya ai mundu akauma vaa akathiitia muka liu. Akakulwa ni muka kuiva kiasi miti no wi uya ku. Tio w'o? Ngewa isu ekanisyei na uu. Ekanĩsyai ngewa isu na uu na muatha. Ningumanyana na andu ala twithukumaa vaa yo tukaisaki. Nundu naitu twina kiveti kitawa ngavana Wavinya wa Ndeti. Vau ti vaseo. Vau vatiala mithenya ila yatiala kumina project ino. Gavana nukuungamia va. Twina director wa special program. Twinake vaa ekite na matu onthe. Ikumbi yila yi vaya Machakos County kana yi White House. Nukuthi utuanga kila kivo kyonthe aete kwondu andu ala meuthukuma va. Kwambililia inanenania na MCA waitu. Tukemba nake va. Tukathukuma twi nake va. Yeyu vanga kitotutwa nginya ndie nona gabio nini yathela. Angikwata wia vandi kauma na ngathukuma ndiacia wona ni sicha mwiko. Niwona ni sio kwata ebia. Niwona ni sio kwata kalai. Uma tubundisya niwo tuendelea na mbele. Sisi hivyo mmetufunza kupeana mawe ikienda kama mashini, kupeana karai ya changarawe ikienda kama mashini, hatutawaachilia. Asante sana kwa elimu yenu. Tumesoma kitu na tumejua sio lazima muende nyote mchote nyote mulete wote. Tumejua tunaweza tengeneza laini na tufanye mzuri. Tumanenge yemwe. Asanteni sana. Tumefurahi kujitolea kwenu, tumefurahi, tumependezwa, tunawahitaji tena na tena. Mungu awabariki.
Tunaomba.
Wewe nei.
Okay. Wacheni tukaamini pamoja. Baba wetu na Mungu wetu, nakushukuru mara tena jioni ya leo. Asante kwa vile Mungu wa majeshi umekuwa nasi tangu asubuhi tulipokuomba ruhusa tukianza hii kazi, Mungu wa mbinguni. Na tunakushukuru kwa maana umetulinda zote, umetushindania. Hakuna hata mmoja ameumia, Mungu wa majeshi. Umetupa nguvu za kuweza za kufanya kazi, Mungu ishie mbele falme. Pia tunakushukuru kwa ajili ya wageni wetu, Mungu wa majeshi, kwa kuwapea moyo mkubwa, Mungu wa uzima, kwa ajili ya kujitoa na kuja, Mungu wa majeshi, na kuwa baraka kuu kwa ajili yetu katika community yetu, Mungu wa majeshi. Naomba tunaombea neema yako na baraka zako Mfalme, ukazidi kuwabariki na ukazidi kuwaongoza. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amejitoa siku ya leo Bwana. Pia tunaomba ukaweze kumbariki Mfalme, na zaidi ya yote Mungu wa majeshi, ukaweze kuwatia nguvu kwa ajili ya kazi ambayo imesalia.
Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu, Mungu wa majeshi. Asante pia kwa ajili ya kupewa chakula, tumekula na tumeshiba, Mungu wa majeshi. Baba, tunasema ni asante wale ambao wametoa chakula, Mungu wa majeshi, na kutulisha. Baba, neema yako ikawatoshe na Mungu aweze kuzidi kuwaongezea ndiposa wakaweze kuwa baraka kwa wengi. Pokea sifa na ukapokea shukrani, Mfalme. Umefika wakati mzuri, Mfalme, wa kwenda kuachana kuelekea manyumbani. Na achilia kila mmoja na baraka zako Bwana, ukawaongoza na ukawashindanie. Wanaotembea na magari, Mungu wa majeshi, Baba, naomba ulinzi wako njiani, Mungu wa majeshi, ukawaongoza na ukawatangulie. Wanaotembea miguu, Mungu wa majeshi, pia ukawalinda na ukawashindanie. Wale ambao tunabaki hapa, Mungu wa majeshi, pia ukapate ukaweze kuwa moja nasi na neema yako ikatutosha. Tunakushukuru Baba na tukubariki. Asante kwa kazi ambayo imesalia. Tunapoendelea, Mungu wa majeshi, zidi kutusimama nasi na ukazidi kutuunganisha zote pamoja. Pia tunakushukuru kwa ajili ya serikali yetu, Mungu wa majeshi, ambayo imekuwa nasi siku ya leo, na Mungu wa majeshi ametushika mkono kwa ajili ya hii kazi Bwana. Zidi kuwabariki na uzidi kuwaongoza. Asante kwa ajili ya kila jambo, ni kwa maana umesikia na umetenda. Katika Kristo aliye Bwana Mwokozi, tuomba pamoja na kuamini.
Amen.
Bwana awabariki zote.
Thank you.